Ameandika mchambuzi wa mpira wa miguu nchini Tanzania Hans Rafael kuwa breaking news rasmi, Yanga wameingilia kati dili la Fei Toto. Jioni ya leo viongozi wa Yanga wamefanya mazungumzo na wawakilishi wa kiungo huyo Azam ili kumshawishi arejee Jangwani. Chanzo changu kinaniambia ofa ya Yanga sign on fee ni kubwa kuliko ya Simba. Mwishoni mwa msimu huu Yanga anaweza kumuuza Aziz Ki, lakini bado Pacome hajasaini mkataba mpya, hivyo Yanga anamuona Fei Toto kama mbadala sahihi. Mpaka sasa Fei Toto ana ofa tatu tofauti kutoka nchini. Kwanza, ofa ya mkataba mpya kutoka Azam, pili, ofa kutoka Simba na tatu, mega ofa kutoka Yanga. Pingamizi pekee la Fei kurudi Yanga liko kwa mama yake mzazi, ila taarifa zinasema Yanga wako tayari kuchutama na kumwomba msamaha. Ameandika mchambuzi wa mpira wa miguu Hans Rafael kuhusiana na Yanga kuingilia kati dili la usajili la mchezaji Feisal Salum Abdallah Fei Toto wa Azam FC. Hii ni TN TV, endelea kutufuatilia kuyafahamu mengi yanayotokea ndani na nje ya Tanzania. Jina langu ni Arnold Kelembo.
Daudi anasema, na alifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Mchungaji Cravel Venanti wa kanisa la EAGT Mlima wa Ahadi, Rome, Bukoba mjini, anawakaribisha katika ibada zenye uvuvio wa nguvu za Mungu.
Ibada.
Jumapili, ratiba za ibada ni kama ifuatavyo: saa 3 hadi saa 4 asubuhi ni shule ya Jumapili, saa 4 hadi saa 5 ni kusifu na kuabudu, saa 5 hadi saa 6:30 mchana ni neno kuu na maombezi. Jumapili hiyo hiyo saa 10:30 hadi saa 12:30 jioni ni maombi na maombezi yanayoenda pamoja na kumwabudu Mungu. Jumatano ibada inaanza saa 10:30 jioni kwa kusifu na kuabudu, na kuanzia saa 11 kamili hadi saa 12 kamili jioni ni mafundisho ya neno la Mungu. Ijumaa ni ibada ya kusifu, kuabudu na kuomba kuanzia saa 10:30 hadi saa 12:30 jioni. Kanisa la EAGT Mlima wa Ahadi linapatikana Rome Society Mafumbo, kata ya Kashai, manispaa ya Bukoba, mkoa wa Kagera. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0754 66 5478. Usipange kukosa ibadani, njoo na mwenzako. Watu wote mnakaribishwa.